Tano kama ada ni tunazungumzia masuala ya kimichezo, na katika hapa Morning Trumpet leo hii tuna watu wawili muhimu sana akiwemo Luhende Singu ambaye tutazungumzia masuala ya bima afya kwa wachezaji haswa wa ligi kuu, na hali kadhalika hapo baadaye nitazungumza na mwamuzi wa zamani Victor Mwandike ambaye alishawahi kuchezesha hapa nchini kuhusiana na masuala ya waamuzi katika ligi kuu. Karibu sana Luhende.
Asante sana.
Aha, mmeanzisha utaratibu mzuri sana wa kuwasaidia wachezaji wa ligi kuu. Mnafikiri kwanza, mmeona nini katika wachezaji hawa? Maanake lilikuwa ni zoezi la kupigwa danadana kwa kipindi kirefu sana.
Ni kwamba kwa muda mrefu wachezaji hawa wa mpira wa mguu wamekuwa hawana uhakika wa matibabu. Mara nyingi kwenye vilabu vyao wakishaumia inakuwa tabu kidogo namna ya kuwatibu. Kwa sisi tukaliona hilo kama sehemu ya mkakati wetu wa kufikia makundi mbalimbali ya wananchi, tukaona ni wakati sasa mwafaka tuingie katika soka na tuanze na timu za daraja la kwanza ambazo zinashiriki kwenye hii Vodacom Premier League. Kwa hiyo tukakubaliana na TFF na kimsingi sisi NHIF au Mfuko wa Taifa Bima Afya ndio mdhamini rasmi wa bima ya afya kwa wachezaji na tuseme kwa ujumla kwa vilabu vyote 16 vinavyoshiriki katika Vodacom Premier League kwa mwaka huu.
Maanake kuna madaraja pia ya kutibiwa kupata huduma katika mfuko wenu NHIF. Hawa wapo katika daraja lipi haswa?
Ni bahati mbaya kwamba kuna uelewa huo ambao ni potofu. Sisi mwanachama wetu akiwa na kadi ya bima ya afya anapata huduma sawa sawa na mwingine. Hatuna madaraja katika matibabu. Kwa wachezaji hawa watapata huduma sawa sawa na mwanachama mwingine yote wa bima ya afya. Katika hospitali zote zaidi ya 6185 ambazo tumezisajili nchi nzima. Kwa watakapokuwa
Mmeingia katika mfumo ambao kusema kweli hata katika vilabu vya nje ndivyo wanavyofanya kwa wachezaji kuwa na bima ya afya. Ndani yake kuna nini hasa katika mkataba huu, kwamba ni katika kipindi maalum ambacho watapata faida hii ya huduma hii?
Mkataba wetu ni wa mwaka mmoja, kwa maana ya msimu mmoja wa ligi 2015 na 2016. Na ndani yake ni kwamba mchezaji huyu hatahudumiwa tu kwa sababu ya maumivu, afya yake yote, afya ya mwili, afya ya akili. Kwa atakapoumia, atakapougua malaria, atakapougua kitu chochote kile, bora tu anayo kadi yetu mkononi, atapata huduma za matibabu. Na hatutaishia tu kusubiri aumwe. Tuna mkakati maalum wa kutoa elimu ya afya kwa vilabu, kwa viongozi, kwa wachezaji, na wakati gani mchezaji anatakiwa awe katika hali gani, elimu ya lishe pia, ili mchezaji huyu kwa ujumla wake ahudumiwe kiakili, kimwili na mfuko wa taifa bima afya.
Umezungumzia mambo ya lishe, tutazungumzia hapo mara baada ya hili kwamba wategemezi wa wachezaji hawa pia wanafaidika
Katika utaratibu tulioanza nao, tunaanza na wachezaji. Lakini kama wataamua pia kuingiza wategemezi wao, kuna utaratibu pia wa kuwaingiza. Hatutamzuia mchezaji kama anataka kuingiza wategemezi wake. Kuna utaratibu maalum ambao umeandaliwa ambao unahusisha pia wategemezi wa mchezaji na hata viongozi wa vilabu ya.
na familia yake, hata viongozi wa vilabu. Sasa lishe inakuwaje? Mpangilio wa lishe, mnaingia katika vilabu na kutoa mapendekezo kwa madaktari pamoja na wale wanaopika, ama lishe kwa mchezaji mwenyewe mhusika?
Katika staff tulionao NHIF tuna madaktari. Madaktari wa fani mbalimbali ambao pia kuna wataalamu wa lishe. Inatakiwa wamwambie mchezaji anatakiwa kula nini wakati gani, anapokuwa kwenye mashindano, anapokuwa kwenye mapumziko, kama ni kinywaji, kinywaji gani kinamsaidia aendelee kuwa katika ubora wake ule ule. Kwa sababu tatizo kubwa la wachezaji wetu ni kwamba wakishaingia kwenye michezo kama vile wanatelekezwa, alafu wanaachwa bila elimu ya namna gani wanaweza kujitunza hata katika kile wanachokula. Kwa mkataba huu ambao tunaingia na TFF ni kwamba mchezaji huyu sisi tutamchukulia kama mchezaji, kama binadamu kamili. Anakunywa nini kwa wakati gani, tutawapa elimu hiyo ya ujumla. Kuandaa chakula, wao wanajua kama mchezaji anatakiwa ale nini, wakati gani, anywe nini, kwa kiasi gani. Lengo letu ni kwamba huyu mchezaji awe na afya timamu kwa mwili na kwa akili, ili anapoingia uwanjani asiwe na mashaka yoyote yale. Nadhani Bwana Philip ni mtu wa mpira. Mchezaji akiwa na wasiwasi wote ule, performance yake uwanjani itagundulika tu. Na kama mtu ambaye unafuatilia performance ya mchezaji siku hadi siku, siku akiwa na matatizo hata ya kifamilia utagundua kwamba leo haiko sawa sawa.
Kwa tukitaka pia tuwaondoe wachezaji katika mazingira hayo. Lengo letu ni kwamba kiwango cha utendaji au cha uchezaji wa kila mchezaji uwanjani kiwepo katika kiwango kile kinachotakiwa bila kuwa na mashaka mengine. Asiwe na wasiwasi fulani wa kiakili, asiwe na wasiwasi wa kiafya, ili awe timamu anapoingia uwanjani, awe na shughuli moja tu ya kucheza mpira.
Kama NHIF labda sasa hivi katika mpira wa miguu kumeibuka mambo mengi Singu, kwa mfano wachezaji wengi wamekuwa wakianguka uwanjani kutokana na kukosa pumzi, vitu kama hivi. Hamuoni sababu kubwa ninyi pia kuwepo katika eneo la uwanja kuweza kupelekea huduma kama hizi kama NHIF wenyewe, tofauti na kutegemea kwa mfano madaktari wengine wa timu na ambao saa nyingine wanakuwa hawana vifaa kwa wakati ule, ili tatizo liweze kuokolewa akiwa uwanjani kabla ya kufika hospitali
Ndio maana nimesema kwamba tutatoa huduma hizi ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
ya uwanja?
Kwa katika kila mechi ya Vodacom Premier League, staff wetu atakao pale uwanjani. Kama kuna shida yote ambayo inatakiwa ichukuliwe hatua za haraka, kuna mtu wetu yuko pale tayari. Kwa tutashirikiana na madaktari wa timu, tutashirikiana na viongozi wa TFF walioko katika viwanja vinavyohusika ili kutoa huduma kuanzia pale uwanjani.
Okay. Naam, basi mtazamaji wa Azam, ni kwamba leo hii kuna michezo ya ligi kuu ambayo itachezwa na tutaonyesha moja kwa moja michezo hiyo. Leo hii Yanga katika uwanja wa Taifa itacheza na Prisons, wakati Mgambo JKT wako Tanga Mkwakwani kucheza na Simba. Majimaji wako katika uwanja wao wa Songea pale Majimaji kucheza na JKT. Ruvu Stand United inaikaribisha Azam FC katika uwanja wa Shinyanga, ambapo Stand ndio wenyeji. Toto Africa iko katika uwanja wake CCM Kirumba kucheza na Mtibwa Sugar, na Ndanda FC wenyewe wakiwa katika uwanja wao pale Mtwara, na Ngwanda sijaona inakutana uso kwa uso na Coastal Union ya Tanga. Na kesho kutakuwa na mchezo kati ya Mwadui na African Sports katika uwanja wa Mwadui, hii ikiwa ni round michezo ya pili mara baada ya kuanza kwa msimu uliopita. Singu, umesema kwamba mpaka viongozi watafaidika na mpango huu. Kwa nini mmeona kwamba ni mwaka mmoja? Unafikiri mwaka mmoja unatosha?
Kila mkataba una mahali pa kuanzia.
Naam.
Tukishaanza kwa mwaka mmoja tutafanya tathmini. Pengine baada ya miezi 6 tukiona kuna sababu yote kuendelea baada ya hapo, tutakubaliana na TFF tuendelee kwa muda gani, kwa terms zipi tutaendelea. Kwa sababu lengo letu ni kwamba mpira sio wa mwaka mmoja. Msimu ukiisha kuna msimu mwingine unakuja, kwa hiyo tutaendelea nini cha kufanya baada ya msimu mmoja ambao tumeanza nao.
Katika kipindi hiki mnafanya nini sasa kutoa elimu mbali na kwenda katika vilabu? Maanake najua pia hata wachezaji wengine tofauti na wa ligi kuu wanahitaji huduma kama ya NHIF, na pengine tutegemee siku moja mtakwenda kwenye madaraja ya pili, ya tatu, nne, halikadhalika hata vilabu vingine.
Tumeanza na makundi mbalimbali kama nilivyosema. Katika kundi hili la wacheza mpira tumeanza na Premier League. Lakini najua kuna madaraja, daraja la kwanza, daraja la pili, ambao pengine wote wakitoka huko wanakuja wana hamu yao ni kucheza katika Vodacom Premier League. Kwa tutakwenda kundi kwa hatua kwa hatua, tukimaliza kundi la kwanza, kama tutaona kuna sababu ya kwenda kwenye makundi mengine, tutafikia kwa kila mchezaji. Yaani kila mchezaji ambaye anacheza mpira katika klabu iliyosajiliwa hatimaye awe na uhakika huo wa afya yake akiwa uwanjani.
Na